FIFA YAANZA UCHUNGUZI BAADA YA ISHOWSPEED KUFANYIWA UBAGUZI WA RANGI KWENYE KOMBE LA DUNIA. Karibu kwenye taarifa hii. Kama bado hujabonyeza kitufe cha subscribe, fanya hivyo sasa ili usikose habari zote za michezo na burudani kutoka duniani kote. Shirikisho la soka duniani FIFA imeanza rasmi uchunguzi kufuatia madai kwamba streamer maarufu duniani Darren Watkins Jr. anayejulikana zaidi kama IShowSpeed alifanyiwa vitendo vya ubaguzi wa rangi akiwa kwenye mchezo wa kombe la dunia kati ya Argentina na Cape Verde. IShowSpeed ambaye pia ni shabiki mkubwa Cristiano Ronaldo alikuwa akifanya live stream akiwa uwanjani wakati tukio hilo lilipotokea. Kwenye video zilizosambaa mitandaoni kote, anaonekana akikabiliana na baadhi ya mashabiki waliokuwa wamevaa jezi za Argentina, huku akidaiwa kutoa maneno ya ubaguzi yaliyomlenga kutokana na rangi yake. Baada ya video hizo kusambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, FIFA ilitoa taarifa rasmi ikisema imepokea taarifa za tukio hilo na imeanza uchunguzi mara moja. Shirikisho hilo limesisitiza kuwa linapinga vikali ubaguzi wa rangi, chuki na aina yoyote ya ubaguzi ndani na nje ya viwanja vya soka. Hadi sasa IShowSpeed hajatoa kauli rasmi kuhusu tukio hilo, huku mashabiki wake kutoka sehemu mbalimbali duniani wakimpa pole na kutaka wahusika wachukuliwe hatua kali endapo uchunguzi umethibitisha madai hayo. Tukio hili limezua mjadala mkubwa duniani kuhusu vita dhidi ya ubaguzi wa rangi katika michezo, huku wengi wakiitaka FIFA kuendelea kuchukua hatua kali ili kuhakikisha viwanja vya soka vinabaki kuwa sehemu salama kwa kila mtu bila kujali rangi, taifa au asili yake. Kwa sasa dunia ya soka inasubiri matokeo ya uchunguzi huo na hatua zinazochukuliwa dhidi ya yeyote atakayebainika kuhusika. Wewe una maoni gani kuhusu tukio hili? Je, unadhani FIFA itachukua hatua kali dhidi ya wahusika? Usisahau kulike video hii, kushare na kusubscribe kwenye channel yetu kwa habari mpya za michezo na burudani. Asante kwa kutazama.